Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sasa tuko tayari kwa ajili ya neno, na ni muhimu sana kuanza na maombi ambayo ndio msingi wetu mkubwa katika ibada yetu hii ya neno la imani na maombezi. Wakati tuko tayari, tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tuna kila sababu Bwana ya kuja mbele zako Mungu wakati huu tunapokuwa tupo tayari kulisikia neno lako. Tunakusihi Roho wako Mtakatifu ambaye tayari amekwisha kutamalaki mahali hapa akapate kutuongoza katika yale ambayo yanafuata. Zaidi sana neno lako ambalo Mungu tunahitaji likapate kuwa hai, lenye kuhuishwa, lenye uweza na nguvu zako. Kwa maana Paulo mtume akasema, mimi sikuhubiri kwa neno la kushawishi watu, bali kwa dalili za nguvu na Roho. Sante Baba, kwa sababu itakuwa hivyo Mungu, kwa utukufu wako mwenyewe, katika jina lako Bwana Yesu tuseme wote amen. Neno ambalo tunakwenda kulisikia alasiri ya leo ni chini ya kichwa kisemacho, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Ni swali ambalo Mungu anawauliza wanadamu katika Yeremia sura ile ya 32 na mstari ule wa 27. Yeremia sura ile ya 32 na mstari ule wa 27. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mungu anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, ikiwa na maana kwamba ni Mungu aliyeumba viumbe vyote, aliyefanya viumbe vyote. Lakini Mungu huyo huyo anafahamu kwamba maisha yetu wanadamu ni maisha ya kutokuamini. Ndivyo tulivyo kutokana na akili na ufahamu tulio nao. Mungu anajua kwamba wanadamu tunaamini kwa sehemu na kwa sehemu hatuamini. Yako mambo tunaamini, lakini yako mambo ambayo yako nje ya imani au nje ya ufahamu wetu tulio nao kibinadamu. Tuangalie katika kitabu kile cha Zekaria, tuone jinsi ambavyo Mungu anavyofahamu kwamba sisi imani yetu ina mipaka na kuna mambo hatuamini na ni vigumu kuamini kwa sababu akili zetu haziwezi kuamini katika mambo ambayo yako nje ya ufahamu na imani tulio nayo. Zekaria sura ya 8 mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Zekaria sura ya 8 mstari ule wa 6 mpaka mstari ule wa 7. Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa neno hili ni neno lililo gumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu, asema Bwana wa majeshi. Neno hili ni neno lililo gumu mbele ya macho ya watu, mbele ya macho ya wanadamu. Neno hili ni gumu. Yako mambo tunayoyaona kwamba ni magumu mbele ya macho yetu, kwa sababu sisi ni wanadamu, kwa sababu sisi tunayo mipaka ya kuamini, tunayo mipaka ya uwezo wetu wa ufahamu. Kwa hiyo yako mambo yaliyo magumu mbele ya macho yetu. Lakini Mungu anauliza, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu? Kwa sababu ni neno lililo gumu mbele ya macho ya wanadamu. Je, neno hilo liwe neno gumu pia mbele ya macho ya kwangu mimi?
Kama jinsi ambavyo tumetangulia kuangalia hapo mbele, jinsi wanadamu tulivyo na upeo katika imani, ufahamu na utendaji wa Mungu. Tuna mipaka, iko mipaka, na hiyo ndivyo tulivyoumbwa wanadamu. Haiwezekani mwanadamu akaamini katika mambo yote. Tusingekuwa hivi tulivyo kama tungalikuwa tunaamini kama Mungu anavyoamini, kama Mungu anavyoweza, kama yeye anavyouliza, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kama ingalikuwa sisi tunaamini kwamba hakuna neno gumu Mungu asiloliweza, sisi tusingekuwa hivi tulivyo. Imani hiyo ingekuwa imehamisha kila aina ya milima. Maana Biblia inasema kwamba tukiwa na kiasi cha imani kama punje ya haradali, tunao uwezo wa kumwambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, na itakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sivyo ilivyo. Kuna milima mingi imesimama mbele ya maisha yetu. Kuna milima mingi inatukabili na imeshindikana kuing'oa milima hiyo na kuiambia ing'oke ikatupe baharini, kwa sababu hatuna imani kiasi cha punje ya haradali, imani inayohitajika ili kuiambia milima hiyo ing'oke ikatupwe baharini. Je, liwe neno hilo gumu mbele ya macho yake Mungu? Kwa hakika lile lililo gumu mbele ya macho yetu wanadamu haliwezi kuwa gumu mbele ya macho yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kuona hata pale ambapo Mungu alikuwa anatembea na watu wake, wana wa Israeli nyakati zile, watu ambao walishuhudia miujiza mikubwa, watu ambao waliona jinsi ambavyo walitolewa Misri kwa mkono wenye nguvu, kwa miujiza ambayo Mungu alitenda mbele ya macho yao. Hata nafika mahali Farao anawaruhusu waondoke kutoka katika utumwa kule Misri, akawaruhusu waende jangwani wakamtumikia Mungu wao, kwa sababu ya mambo ambayo Mungu aliyafanya mbele ya macho yao. Lakini huwezi kuamini, wana wa Israeli wale wale walipotoka wakaenda mbele ya safari, hao hao ndio ilifika mahali wakawa ni watu wasioamini. Hao hao ndio ambao walifika mahali wasimwamini Mungu katika mambo mengine ambayo walikabiliana nayo katika safari yao ya imani. Hivyo ndivyo tunaweza kuona jinsi ambavyo wanadamu si watu wanaoamini wakati wote katika maisha yao. Kuna wakati mwanadamu anaweza kuamini na kuna wakati maandiko yanasema imani hiyo hiyo inatindika. Bwana Yesu asifiwe. Imani huwa inatindika. Imani kutindika maana yake ni kwamba inafika tena wakati ambao mwanadamu haendelei kuamini. Yule yule ambaye alikuwa anaamini, huyo huyo, lakini inafika mahali imani inatindika. Sivyo Mungu alivyo. Mungu yeye imani yake haitindiki. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni wa kuaminiwa wakati wote. Yeye anaamini katika mambo yote. Uweza wake upo wakati wote katika mambo yote. Mungu hatindikiwi na imani, lakini wanadamu huwa tunatindikiwa na imani. Yule yule mtu alikuwa anamwamini Mungu leo, unaweza kushangaa ukakutana naye baada ya siku kadhaa, huyo huyo ukamkuta hayuko tena katika imani. Yule mtu ambaye unajua kabisa kwamba huyu ni mtu aliye mfano wa kuigwa, unaweza usiamini utakapokutana naye akiwa ni mtu ambaye haendelei kuamini. Lakini Mungu yeye anasema, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu? Kwa sababu ni neno lililo gumu mbele ya macho ya watu hawa, mbele ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana unaweza kuona katika safari yao wana Israeli mara kadhaa Walikuwa ni watu ambao walitindikiwa na imani, na likawa ni jambo lisilokuwa la kawaida kwa jinsi ambavyo hawakuendelea kuamini au hawakuendelea kumwamini Mungu katika safari yao ya kutoka Misri kuendelea Kanaani. Wakati mmoja walituma wapelelezi kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani ili walete taarifa juu ya nchi hiyo na kwa namna gani wanaweza kuwashinda maadui zao waliokuwa katika nchi hiyo. Miongoni mwa watu waliokuwa wametumwa walikuwa ni watu 12, kila mmoja akiwakilisha kabila moja la Israeli. Lakini wengi walileta taarifa mbaya za kutokuamini. Miongoni mwa wale 12, miongoni mwa watu 12, 10 wakawa wameungana pamoja kuleta taarifa ambazo zilikuwa sio za kumwamini Mungu. Wakawakatisha watu tamaa, wakasema nchi ile tuliyoiendea ni nchi ambayo inawala watu wao wenyewe. Tumekutana na watu huko ambao ni warefu, watu wenye nguvu kuliko sisi, na hata watu hao walituona sisi kama mapanzi tu mbele yao. Wakazungumza maneno mengi ya kukatisha tamaa. Watu ambao walimwona Mungu katika safari ya kutoka Misri kwenda Kanaani, Mungu akifanya mambo mengi ya ajabu ya kushangaza, si kwa kawaida. Lakini watu hao hao, wanadamu hao hao, wakatindikiwa na imani. Miongoni mwao walikuwepo vijana wawili ambao waliendelea kumwamini Bwana katika mazingira magumu waliokabiliana nayo, ijapokuwa waliona watu wenye nguvu kuliko wao, watu warefu kuliko wao, lakini wakaangalia jinsi ambavyo safari ile haikuwa safari walioianzisha wao wenyewe. Yuko Mungu aliyekuwa amewatoa Misri na akasema anawapeleka Kanaani na wataingia Kanaani, nchi iliyo njema iliyojaa asali na maziwa. Na Bwana akawatangulia mchana kwa nguzo ya wingu na usiku akawatangulia tena kwa nguzo ya moto ili kuangazia mwanga katika njia waliokuwa wanaiendea. Wakapata huduma wakiwa njiani ambazo sio za kawaida. Walipokuwa na kiu, Mungu akawatokezea maji katika mwamba. Walipokuwa wanahitaji nyama wakiwa jangwani, mahali ambapo kulikuwa hakuna nyama, hakuna wanyama wowote. Jangwani ni mahali ambapo hakuna kitu, lakini Mungu akawatokezea muujiza, akawaletea kware katika kambi yao pale, wengi wakala kware, wakawa wanakula chakula kilichokuwa kinaitwa mana, ambacho kila siku chakula hicho kilikuwa kinadondoka kutoka juu mbinguni, na waliambiwa kila siku kila mtu akusanye chakula kinachomtosha kwa siku hiyo, maana siku inayofuata mana nyingine mpya ingalishuka kutoka juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Waliona miujiza mingi na wakapita katika taifa moja hata taifa lingine, Mungu akiwa anawapigania, anawashindia vita vya mataifa na wafalme ambao walikuwa na nguvu kuliko wao, lakini Bwana kwa muujiza akawa anawapigania katika vita vile na wakawa wanashinda. Lakini sasa wamefika mahali wanaleta taarifa mbaya za kukatisha tamaa, kana kwamba wao tangu wameanza hiyo safari walikuwa wanapita katika mapito hayo kwa uwezo wao wenyewe au kwa nguvu zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 31 mpaka 33. Twende tuangalie safari hiyo ilivyokuwa na watu hawa jinsi ambavyo walipokutana na mambo magumu hawakujua ya kwamba upo mkono wa Bwana ambao ulikuwa pamoja nao tangu walivyoanza safari, na Mungu huyo huyo aliyewatoa Misri ndiye yeye mwenyewe ambaye atawaingiza Kanaani. Hesabu sura 13 mstari wa 31 mpaka 33.
Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Hayo sio maneno ya imani. Hayo sio maneno ya mtu wa Mungu. Ikiwa tunaye Bwana, tunaye Mungu tunayetumainia, sisi tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Vita sio vya kwetu, bali vita ni vya kwake, nasi tunanyamaza kimya, naye anatupigania katika jina la Yesu. Na tena maandiko yanasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Watapigana nawe, lakini hawatakushinda katika jina la Yesu. Lazima tuwe positive, tuwe na kauli chanya. Mtu wa Mungu lazima uwe na kauli chanya. Midomo yako mwenyewe, matamshi yako mwenyewe ndiyo yatakayokukamata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mtu atakula matunda ya kinywa chake mwenyewe. Kwa hiyo ikiwa tunajua kwamba tunaye Mungu ambaye hakuna neno lolote asiloliweza, lazima kwanza wewe mwenyewe uwe ni mtu unayeamini na tena unayemwamini Mungu pasipo kumtilia mashaka yoyote katika jina la Yesu. Na hivyo mkutano huo walipopewa taarifa hizo ambazo zilikuwa ni za kuvunja moyo na zilizokuwa tishio kwa Wanaisraeli, mkutano watu wa Israeli ulitaharuki. Watu wakaanza kulia, watu wakaanza kulaumu, kwa nini Bwana alitutoa Misri? Ni heri kama tungalifia Misri. Watu wakaanza kumlalamikia Musa na Haruni, kwa nini mmetuleta huku ili sisi tuje tufe jangwani? Kwa nini? Lakini katikati yao walikuwepo vijana wawili. Walikuwepo vijana hao wawili ambao waliendelea kumwamini Bwana hata katika mazingira hayo. Ndugu yangu, katika jambo lolote, katika hatua yoyote, pasipo kuangalia macho ya nyama yanaona nini, endelea kumwamini Bwana. Endelea kumwamini Mungu wako. Endelea kumwamini Yesu katika jina la Yesu. Maana hatuenendi kwa kuona kwa macho. Usiangalie kwa macho, lakini imani ni kuliamini neno la Mungu. Imani ni kutarajia mambo yasiyoonekana kwa macho katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote ukawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri. Hivi kuna heri gani kufia nchi ya Misri? Heri yake ni nini? Mimi sioni. Tofauti yake ni nini mtu aliyefia jangwani na hawa ambao wangefia Misri utumwani kule wakiwa chini ya Farao? Heri yake ni nini? Haya ni maneno ya mtu asiyekuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya kuvunja moyo. Ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Sasa maneno hayo maana yake nini? Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Unajua, mahali penye watu wengi Tena waaminio. Hawa walikuwa ni wana wa Israeli, taifa lake Mungu. Lakini sikia miongoni mwao maneno wanayoongea. Sikia miongoni mwao maneno ya kuvunja moyo, maneno ya kukatisha tamaa. Ndio maana mpendwa, usishangae wala usione ya kuwa ni ajabu inapotukia mpendwa mwenzio, mtu aliye karibu nawe aaminie, anapoanza kuongea maneno yaliyo kinyume, anapoanza kuongea maneno ya kuvunja moyo, maneno ya kukatisha tamaa. Hawakosekani watu kama hao katika kundi, wanakuwepo. Tena angalia wakati huu ambapo watu wanataka kuonekana kama ni wenye imani au la, wengi wapo katika kundi la watu wasioamini. Wengi wapo katika kundi la watu ambao wanasapoti kwamba turudi Misri, tusiendelee na safari, ni heri turudi Misri kule tukafie kule. Mstari ule wa 3 na kuendelea. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu, watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, turudi Misri. Hebu angalia maneno haya. Hebu sikiliza huu ushauri. Warudi tena utumwani, warudi tena dhambini. Wanasema ni heri kurudi katika maisha ya dhambi kuliko shida hii ninayokabiliana nayo katika imani, kuliko mambo haya ninayokabiliana nayo sasa katika wokovu. Ni heri nirudi Misri. Ndivyo ilivyo. Na tunaona watu wanarudi Misri. Hawarudi watu Misri. Katikati yetu watu hawarudi Misri, wanarudi. Ni kwa sababu wamekutana na vita, wamekutana na mambo magumu. Wasijue ya kwamba Mungu huyo aliyewaokoa, Mungu huyo aliyewaita, yeye aliyeianzisha hiyo safari, anao uwezo na ni ahadi yake kwamba ataikamilisha safari yako, ataikamilisha safari yetu katika jina la Yesu. Lakini ilitokana na watu wasioamini ambao walianza kuongea kinyume, walianza kuzungumza kinyume cha imani. Lakini watu hao wawili, Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, ambao walimwamini Bwana na waliamini ya kwamba hakuna neno asiloliweza huyo Mungu ambaye aliwatoa kwa mkono wa nguvu na mamlaka kule Misri, wakaianza hiyo safari. Bado waliendelea kuamini kwamba Mungu yeye aliyewatoa Misri kwa ahadi ya kuwaingiza katika nchi ya Kanaani, huyo Mungu hajashindwa. Nasema Mungu wako hajashindwa. Mungu wako hajashindwa. Katika mambo yote yanayokukabili, Mungu wako hajashindwa. Hayo hayana budi kuja, lakini yuko Mungu aliyekutoa Misri na atakuingiza Kanaani. Yuko Mungu aliyeianza safari yako na atakushindia hiyo safari katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyeianza hiyo safari, yeye ataikamilisha kwa utukufu wake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninawashangaa watu wanaokiri kushindwa kwa sababu wanatumia macho ya nyama. Mungu haonekani kwa macho ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Wala uwezo wa Mungu hauonekani kwa macho ya nyama. Wala imani yetu huwezi kuipima kwa macho ya nyama. Yeye Mungu, yeye ni roho. Yeye ni roho. Nao wamwaminio yeye wanamwabudu katika roho na kweli katika jina la Yesu. Wamwaminie huyo Mungu aliye roho, wataenenda katika roho na kweli katika jina la Yesu. Wataona katika roho na katika kweli katika jina la Yesu.
Na watashinda katika roho na katika kweli katika jina la Yesu. Nao watapokea na kubarikiwa katika roho na katika kweli katika jina la Yesu. Sio kwa macho ya nyama. Ushindi wetu hauko katika macho ya nyama. Ushindi wetu uko katika roho. Upo katika roho. Mungu wetu ni roho. Utendaji wake ni katika roho. Naye anatembea nasi katika roho. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu? Mungu anakuuliza. Hilo neno lililo gumu kwako wewe uliye mwanadamu, je, liwe neno gumu kwake yeye Mungu? Hesabu sura ya 14 mstari wa 6 mpaka wa 10. Hesabu sura ya 14 mstari ule wa 6 mpaka mstari ule wa 10. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Bwana Yesu asifiwe. Oh, maneno walioyazungumza watu hawa nataka leo yapate nafasi ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Haya ni maneno ya imani ambayo mtu yeyote yule akifunuliwa kwayo na kwambia jambo lolote lile lililo mbele yako, lolote lililo mbele yako, vita yoyote iliyoko mbele yako, siku ya leo lazima itasalimu amri katika jina la Yesu. Maana ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Hao unaokabiliana nao, neno linasema hao ni chakula kwako. Hao ni chakula kwako katika jina la Yesu. Kwa nini? Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Ile nguvu iliyokuwa juu yao Bwana anaiondoa katika jina la Yesu. Haijalishi kwamba walikuwa na nguvu kiasi gani, haijalishi kwamba walikuwa warefu kiasi gani, haijalishi kwamba walikuwa ni watu wenye historia gani, historia yoyote ile, lakini maadamu Bwana yuko pamoja na wewe, hao maadui zako, uvuli uliokuwa juu yao, uwezo uliokuwa juu yao, ile nguvu iliyokuwa juu yao, Bwana ameiondoa. Bwana ameiondoa kwa ajili yako wewe uaminie katika jina la Yesu. Hiyo ndiyo siri iliyokuwa juu ya wana wa Israeli. Kila vita waliokabiliana nayo na kushinda, hawakushinda kwa sababu walikuwa na nguvu kuliko maadui zao. Hapana. Hawakushinda kwa sababu wao walikuwa ni wazuri, walikuwa na mashujaa wengi. Hapana. Isipokuwa Mungu alichokuwa anafanya, uvuli uliokuwa juu ya adui zao walipokuwa wanakabiliana na wana wa Israeli, Mungu alikuwa anaondoa ule uvuli uliokuwa unawafanya wawe na nguvu, ule uvuli uliokuwa unawafanya wanakuwa majasiri, ule uvuli uliokuwa juu yao Bwana alikuwa anauondoa. Na kwa sababu Bwana alikuwa anauondoa uvuli uliokuwa juu ya adui zao, wana wa Israeli walipokuwa wanafika na kukabiliana na watu wale, ilikuwa inashangaza. Watu wale walikuwa ni watu wanaolegea tu, ule ujasiri hauko tena, zile nguvu haziko tena, wanakuwa ni waoga, wanakuwa ni waoga, na wakawa wanawapiga kama mtu mmoja. Na kuambia uvuli ulio juu ya adui zako Bwana leo anauondoa katika jina la Yesu. Uvuli uliokuwa juu ya hao ambao walikuwa na kutishia, leo Bwana anauondoa katika jina la Yesu. Je, neno hili liwe gumu mbele ya macho zake Mungu? Hilo neno ambalo wewe umeliona ni gumu, umekabiliana nalo, limekusumbua, limekuwa ni neno gumu. Je, leo neno hilo liwe gumu pia mbele za macho ya Mungu? Halitaendelea kuwa gumu, maana uvuli wao unaondolewa katika jina la Yesu. Uvuli uliokuwa juu yao unaondolewa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ndio maana tunaweza kuona watu ambao walikuwa wanakabiliwa na matatizo mbele za Mungu, matatizo hayo yaliyokuwa ni magumu sana yalikuwa yanafanyika kuwa mepesi kuliko unavyodhani. Elisabeti ambaye alikuwa ni mzee, mwanamke huyu pamoja na mume wake Zakaria, katika uzee wao ambao ulikuwa ni uzee kabisa, bado waliweza kupata mwana. Ilikuwa ni familia ambayo haina mtoto katika maisha yao yote, mpaka katika uzee wao, uzee ni vikongwe, wanapata mwana. Kwa nini? Ule uvuli uliokuwa unaofunika na kuwafanya watu hao wasipate mwana, huo uvuli Mungu aliuondoa. Uvuli ukiondolewa, tatizo lolote lililokuwa juu yako, Bwana akiuondoa uvuli wa tatizo hilo, hilo tatizo linakuwa ni chakula kwetu katika jina la Yesu. Hilo tatizo linakuwa ni chakula kwetu katika jina la Yesu. Na Bwana leo anaondoa huo uvuli. Ndio maana anauliza, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza la kumshinda Mungu? Yeye anaondoa uvuli tu, maana si yeye ndio ameumba. Mungu si ndiye aliyeumba vitu vyote? Vyote ameviumba Mungu. Kama vina uwezo, vina nguvu, inatokana na uumbaji wa Mungu. Naye Bwana anaondoa uvuli huo. Uvuli huo leo unaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Uvuli ulio juu yako katika jambo na neno linalokutumikisha, huo uvuli Bwana anauondoa leo katika jina la Yesu. Luka sura ya kwanza mstari wa 36 mpaka 37. Luka 1:36 hadi 37. Maneno hayo akawa anaambiwa Elisabeti, chumbe huo kutoka kwa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mungu anaweza kufanya njia mahali ambapo hapakuwa na njia. Mungu aweza kufanya njia hata baharini, kama jinsi ambavyo alifanya njia katika bahari ya Shamu ili watu wake waweze kupita. Na baada ya watu wake kupita, hiyo njia haikuendelea kuwepo. Kwa hiyo ni njia ambayo ilifanywa kwa muda kwa ajili ya watu wake waweze kupita, na walipopita watu wake, hiyo njia ikatoweka katika bahari ya Shamu. Bwana anaweza kufanya njia kwa ajili yako tu, kwa ajili yako tu. Na mtu mwingine akijaribu kupita katika njia hiyo akashangaa hiyo njia isiwezekane tena. Ndiyo, ni njia ambayo Bwana aliifanya maalum kwa ajili yako. Bwana aweze kukufanyia njia siku ya leo.
Huyo Bwana aweza kukufanyia wewe njia siku hii ya leo katika jina la Yesu. Yeremia ambaye alikuwa ni mwanadamu kama sisi, kutokana na mambo aliyoyaona, jinsi alivyomjua Mungu na alivyomtumikia Mungu, ikafika mahali yeye mwenyewe akasema hakuna neno lililo gumu asiloliweza Mungu, halipo. Hata wakati huu ndani ya kanisa, si watu wote ambao wanaamini, ijapokuwa tunasoma wote maandiko, lakini si wote waaminio kwamba Mungu hakuna asiloliweza. Bado akili ya kibinadamu inakataa. Yeremia 32 mstari wa 17. Yeremia sura ile ya 32 na mstari wa 7. Ah, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza. Ikiwa Mungu ameumba mbingu na nchi, amefanya na mambo yote tuyaonayo leo ya kushangaza, mambo ya ajabu kabisa, uumbaji wa ajabu kabisa, na Bwana amefanya hivi kwa mkono wake ulionyoshwa. Neno gani asiloliweza katika maisha yako? Ni neno gani? Ni ugonjwa gani ambao Mungu hawezi kuponya? Ni upi? Ni shida ipi? Iwe ni kwa watoto wako, kwenye kazi yako, biashara yako, kwenye ndoa yako, ni jambo gani? Usimwekee Mungu mipaka. Usimwekee Mungu mipaka. Mungu aweza kufanya hata zaidi ya mambo uyaombayo. Mungu aweza kufanya zaidi ya mambo uyawazayo katika jina la Yesu. Hakuna jambo asiloliweza Mungu. Wakati mmoja katika Biblia yuko mtu mmoja mkuu wa sinagogi, alikuwa anaitwa Yairo. Mtoto wake alikuwa anaumwa, na hivyo akawa amemwendea Yesu, amemfuata ili akapate kumponya mtoto wake. Lakini wakati amekwenda kwa Yesu, huku nyuma yule mtoto akafa. Yeye amekwenda kumpelekea Yesu taarifa juu ya binti yake ambaye anaumwa. Kumbe akiwa kule safarini, yule mtoto huku nyuma akakata roho. Ikabidi utumwe ujumbe kwenda kwa huyo mkuu wa sinagogi Yairo, akiambiwa kwamba asimsumbue Yesu, maana yule mtoto amefanya nini? Amekufa. Asimsumbue. Hakuna haja tena ya kumwambia Yesu aje kumponya mtoto kwa sababu sasa amekwisha kuwa marehemu. Watu hao walikuwa wamemwekea Yesu mipaka. Walikuwa wanaamini kwamba Yesu anaweza kufanya katika ngazi fulani, katika hatua fulani, lakini ikifika mahali fulani, hapo Yesu hawezi. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba Yesu anaweza kushughulika tu na mtu angali yu hai, lakini taarifa ni kwamba binti yule amekufa. Hapo sasa haiwezekani tena. Kwa hiyo wakati huyu mjumbe anamfikiria Yairo, Yairo alikuwa tayari ameshafika kwa Yesu na ameshamweleza Yesu, na tayari Yesu alishakubali na alikuwa tayari ameanza safari ya kwenda kumponya huyo mtoto. Kwa hiyo taarifa zinakuja kwamba huyu mtoto amekwisha kufa na asimsumbue tena, maana huyu binti sasa kinachofuata ni mazishi.
Lakini Yesu ndiye aliyemwambia yule mkuu wa sinagogi Yairo kwamba asiogope. Akamwambia usiogope, endelea kuamini. Kama ulikuja ukiamini kwamba ninaweza kumponya mwanao katika ugonjwa aliokuwa nao, na sasa umeletewa taarifa kwamba amekufa, endelea kuamini. Hata hapo uko msaada ambao unaohitaji kutoka kwangu katika jina la Yesu. Maana hakuna neno lolote lililo gumu yeye asiloliweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tusimwekee Mungu mipaka kwa sababu ya akili zetu ambazo zinaangalia ukubwa wa tatizo lililo mbele yetu. Endelea kuamini. Endelea kuamini. Endelea kumwamini Bwana. Endelea kumwamini Bwana. Hata kama sasa wakati unaendelea namna hiyo, unaletewa taarifa kwamba yule mtoto amekufa, huna sababu tena ya kuendelea kumwambia Yesu habari za mtoto wako anayeugua. Endelea kuamini. Yesu mwenyewe anasema usiogope, endelea kuamini, binti yako atafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anayesema hivyo sio mwanadamu, ni huyu Yesu mwenyewe. Ni yeye mwenyewe anasema usiogope, endelea kuamini, binti yako atafufuka. Angalia kitabu cha Marko sura ya 5. Marko sura ya 5 mstari wa 21 mpaka 24, alafu 35 mpaka 42. Marko sura ya 5 mstari wa 21 mpaka mstari ule wa 24. Marko sura ile ya 5 mstari wa 21 mpaka 24 kwanza, alafu 35 mpaka 42. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa. Sasa mstari wa 35 mpaka 42. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala kumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona jinsi ambavyo watu walikuwa wanamcheka. Wakati mwingine utakapokuwa unamtafuta Mungu kwa ajili ya tatizo ulilo nalo, utakapokuwa ni mtu ambaye unamtafuta Mungu, unakwenda kanisani, unasali, unaomba, watu watakuzomea, watu watakucheka. Hizo zote ni hila za ibilisi za kutaka kukukatisha tamaa na kukuvunja moyo, Ili usiendelee kuamini, lakini wewe endelea kuamini kama alivyofanya mkuu wa sinagogi huyu Yairo, akaendelea kuamini, hakusikiliza maneno ya watu, maana watu walimpelekea taarifa na akakuta watu wengine wanalia mahali pale, wanaomboleza, lakini Yesu alikwisha kumwambia usiogope. Na mimi nakwambia usiogope jioni ya leo. Usiogope jioni ya leo. Usiogope jioni ya leo, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Usiogope, endelea kuamini. Yesu akasema kijana hajafa, huyu kijana amelala tu. Akamshika mkono akamwambia Talitha kumi, kijana na kuambia inuka. Aliinuka hakuinuka? Aliinuka kuinuka. Jioni ya leo zamu yako utainuka katika jina la Yesu. Jioni ya leo utainuka katika jina la Yesu. Sikiliza, Mungu kwa makusudi kabisa ametuwekea mambo makubwa ya imani yaliyofanyika nyakati zilizopita kwa ajili yangu mimi na wewe leo. Haya hayakuandikwa ili iwe hadithi ya kusimuliwa, la hasha. Yameandikwa haya ili sisi tuwe watu kupokea leo katika jina la Yesu. Wewe iwe zamu yako kupokea leo katika jina la Yesu. Wakati mmoja Bwana alifanya mambo ya ajabu sana kushangaza, yaliyotaka kutufundisha sisi na kutuonyesha kwamba Mungu hana mipaka. Mungu hana mipaka. Hakuna mahali ambapo unaweza kusema kwamba mpaka wa Bwana ni huu. Ana uwezo kuanzia pale akaishia hapa. Mungu hana mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Akamchukua Ezekiel wakati mmoja, akampeleka katika bonde moja, na katika bonde lile kulikuwa na mifupa mikavu imejaa pale ya watu waliokufa miaka mingi. Mifupa iko mingi, imekauka, haina uhai wala dalili ya uhai. Akamuuliza Ezekiel, je, ninakuuliza wewe mwanadamu, ninakuuliza wewe mwanadamu ambaye una tabia ya kumwekea Mungu mipaka, una tabia ya kudhani kwamba kuna neno lililo gumu na unadhani kwamba lililo gumu kwako wewe mwanadamu, je, neno hilo liwe gumu kwangu mimi mbele ya macho yangu? Wewe Ezekiel, mifupa hii inaweza kuishi? Wajua Ezekiel alitoa jibu moja ambalo si la kukubali wala sio la kukataa. Maana alikuwa anajua sasa hapa, yani akae tu katikati, asikatae wala asikubali, lakini itakavyokuwa hivyo hivyo, na yeye yuko hapo hapo. Fungua kitabu kile cha Ezekiel tuangalie Ezekiel 37. Kitabu cha Ezekiel sura ile 37. Utaweza kuona jinsi ambavyo Mungu alitaka kutufundisha leo kwamba tusimwekee mipaka. Hakuna neno asiloliweza. Amen. Ezekiel 37 sura ya 37, tuanzie ule mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana, yaani hakuna uhai kabisa. Watu walishakufa, nyama zilishaliwa, zimeoza, zimegeuka kuwa mchanga. Sasa kuna mifupa. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Angalia majibu ya Ezekiel. Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Sasa jibu gani hilo? Hapo amekubali au amekataa? Ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama, Nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuyafunika na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa nabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa nabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka jioni ya leo uweze kupokea ufunuo huu ambao Mungu anakuletea wewe jioni ya leo, na ndivyo itakavyokuwa baada ya neno hili jioni ya leo katika jina la Yesu. Sikiliza. Mungu alimleta Ezekiel katika bonde ambalo lilikuwa limejaa mifupa mikavu haina uhai. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema alipelekwa pale kwa Roho wa Bwana, akaonyeshwa ile mifupa ambayo ilikuwa haina uhai, mikavu sana. Lakini Mungu alichofanya, alimwambia Ezekiel, itabirie hii mifupa, tamka neno kwa mifupa hii. Na akamwelekeza neno gani la kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Akamwelekeza Bwana Mungu akamwambia, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, chochote kile unachokijua, unachokiona, kilichoumbwa, chochote, kwa jina la Yesu, hicho kinalisikia neno la Mungu. Amen. Enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Hii mifupa imekufa, hii mifupa ni mikavu, lakini kwa sababu anazungumza, anatoa unabii kwa neno lililotoka kwa Roho wa Mungu, chochote kile ambacho tunakiamuru kwa Roho wa Bwana, kwa neno la Bwana, neno kitu hicho kinalisikia neno la Bwana. Amen. Ndio maana Yesu wakati mmoja akasema, ninyi mnasema ni wana wa Ibrahimu. Mungu aweza kutoka katika mawe haya, kutoka katika mawe. Mawe yatawezaje? Mawe yakafanyika kuwa viumbe vya kuweza kumsifu Mungu kwa namna gani? Ni kwa sababu yeye anajua kwamba kwa Roho wake, neno ambalo limetoka kwa Roho wake, neno litokalo katika kinywa chake linasikia katika chochote alichokiumba, na anaweza kuamuru likafanya jambo lolote kwa uweza wake katika jina la Yesu. Na vivyo hivyo watu wa Mungu, kwa Roho wa Bwana tuna uwezo wa kutoa unabii, tukatamka neno lililo jema machoni pa Bwana, likawa faida kwetu. Tunapokuwa tunahitaji uponyaji, tunahitaji jambo lifanyike kwa jina la Yesu. Usiache kutamka kwa kinywa chako mwenyewe katika jina la Yesu. Hilo neno ambalo tunalinena kwa Roho wa Bwana, neno hilo linaumba, neno hilo lina uweza ndani yake.
Maana kuna pumzi ya Mungu, kuna roho wa Mungu, ni neno linaloumba. Bwana ameliweka katika kinywa chetu, maana ni Mungu aliyetuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, na ameweka ndani yetu roho wake pale ambapo tumeamini, na kwa neno hilo Bwana aweza kuumba tukitamka kwa imani katika jina la Yesu. Leo watu wengi kunapokuwa kumetokea jambo wanakuwa ni watu wa kunungunika tu. Ndio maana tunaambiwa kunungunika ni dhambi, kwa sababu unapokuwa unanungunika, manunguniko hayo yanaumba. Manunguniko hayo ndio ambayo unayainua. Hayo manunguniko ndiyo yanayokutangulia. Hayo manunguniko ndiyo yanayokuwa neno lililotoka kwa Roho katika kinywa chako. Hayatakusaidia, yenyewe yanaleta uharibifu. Tamka maneno hayo kwa ajili ya faida, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya kubariki, kwa ajili ya kuinuliwa. Tamka maneno hayo na kuumba jambo jema lifanyike kwa ajili yako, katika maisha yako, kwenye familia yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya watu wengine. Tamka maneno mema, watamkia watu. Tabiri kwa Roho wa Bwana, tabiri kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu hapa akawa anamfundisha Ezekiel kwamba Ezekiel, tamka maneno haya, iambie mifupa mikavu ilisikie neno la Bwana. Leo liambie jambo lako lisikie neno la Bwana. Uambie ugonjwa wako jioni ya leo usikie neno la Bwana, kwamba neno hili ninalitamka, maana ni Mungu ambaye hakuna neno gumu asiloliweza. Na kutamkia wewe ugonjwa, lisikie neno la Bwana jioni ya leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel naye akatamka. Alivyotamka akashangaa, akaanza kuona mifupa inasogeleana, mambo yanafanyika, mambo yanafanyika pale mifupa, kila mfupa unaenda kwenye position yake, pale ulitoka unaenda unaunga, unaunga. Akawa anashangaa, anashangaa, mara akaanza kuona mishipa. Kumbe neno lile limeumba. Oh, leo utatamka neno la kuumba. Jioni ya leo utatamka neno la kuumba. Jioni ya leo tutakuwa Ezekiel, tutatamka maneno ya kuumba, tutaumba yaliyo mema kwa ajili ya maisha yetu na ya ndugu zetu na familia zetu katika jina la Yesu. Amen. Na ukitamka utashangaa mambo yatakayoanza kutokea. Amen. Kama Ezekiel alivyoanza kushangaa. Anaambia toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Litamkie jambo lako jioni ya leo, lisikie neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Unamsikia Ezekiel? Akafanya nini? Akatoa unabii kama alivyo. Ndio maana tunaambiwa watu waombe. Unapoomba unajitabiria wewe mwenyewe, unaumba kwa kinywa chako, unapata nafasi ya kuumba na kutengeneza mambo ambayo unataka yafanyike, mambo unayohitaji kutoka kwa Bwana, unajitabiria mwenyewe katika jina la Yesu. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea. Yaani vile vile alivyotabiri ikatokea vile vile kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ukiamini kwamba kuna neno lisilowezekana mbele za Bwana na ukajua kwamba Bwana amelitia neno hili jioni ya leo katika kinywa chako, ya kwamba upate kutabiri na ujitabirie mwenyewe mambo unayohitaji yatokee jioni ya leo, na Bwana amesema kuna neno asiloliweza. Je, Neno hili liwe gumu mbele ya macho yake. Oh, neno ulilo nalo haliwezi kuwa gumu mbele ya macho ya Bwana. Unachohitaji jioni ya leo, jitabirie, jitabirie mambo yale ambayo unataka yatokee. Oh, yaamuru yalisikie neno la Bwana jioni ya leo, yasikie hayo neno la Bwana, na nakwambia hayo utakayotabiria, hayo utakayoamuru jioni ya leo yanakwenda kulisikia neno la Bwana na mambo yanakwenda kutokea. Oh, mahali pale uliposimama, hatuna muda wa kupoteza tena. Tunao muda wa kwenda mbele za Bwana sasa, maana tunajua hakuna neno asiloliweza Mungu wetu. Akamwambia Ezekiel, tabiri, tabiri. Jioni ya leo jitabirie mwenyewe, jitabirie mwenyewe, tamka, tamka kwamba wewe fulani, lisikie neno hili la Bwana jioni ya leo, maana Bwana ameniamuru niweze kukutamkia wewe jambo hili, ndivyo litakavyokuwa na ndivyo litakavyotokea, na mambo haya yanakwenda kutokea, mambo haya yanakwenda kutokea, maana hakuna neno asiloliweza Bwana wetu Mungu wetu, hakuna neno asiloliweza Bwana Yesu. Neno hili lililo gumu mbele ya watu, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu? Haliwezi kuwa gumu mbele ya macho yake Bwana. Limekuwa gumu mbele ya macho yetu sisi wanadamu, lakini jioni ya leo, jioni ya leo litamkie neno hilo, jitabirie, jitabirie, mwambie wewe fulani, lisikie neno la Bwana jioni ya leo, jioni lisikie neno la Bwana, maana Bwana amesema na kwenda kupokea uzima, napokea uzima, na wewe ugonjwa unaondoka, na viungo vyangu vinaenda kutiwa nguvu, na maumivu yanakwenda kuondoka, maana ndivyo Bwana atakavyofanya, na Bwana anafanya kwamba jioni ya leo wewe ugonjwa, wewe laana, wewe mikosi, wewe nani, unaondoka jioni ya leo kwa jina la Yesu. Wewe unakwenda kutoweka, maana ulisikie neno hili la Bwana ambalo ninalitamka jioni ya leo. Oh, jitabirie, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usisubiri, usisubiri. Hakuna neno asiloliweza. Endelea kuamini, endelea kuamini, endelea kuamini. Litamke hilo neno, litamke hilo neno, jitabirie, jitabirie, mwambie Bwana, Bwana, mwaka huu, mwaka huu lisikie neno la Bwana. Wewe mwaka huu wa 2024 lisikie neno hili la Bwana litokalo katika kinywa cha Bwana, kwamba mwaka huu ni mwaka wangu wa mafanikio, mwaka huu ni mwaka wangu wa mafanikio. Lisikie neno la Bwana, jitabirie, jitabirie mwenyewe. Mwaka huu, huu ni mwaka wa mafanikio. Huu ni mwaka ambao Bwana amenipa, mwaka ambao nitauishi, mwaka wangu wa uponyaji, mwaka wangu wa kuwekwa huru. Huu ni mwaka, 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 mwaka wa kubarikiwa. Jitamkie. Nani huyo ambaye unataka alisikie neno la Bwana katika maisha yako? Ni nani ambaye unataka jioni ya leo alisikie neno la Bwana? Yeye ambaye unamwamuru, yeye ambaye unamwamuru, ni nani huyo alisikie neno la Bwana jioni ya leo? Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Wewe malaria, wewe UTI sugu, wewe pressure sugu, wewe vidonda vya tumbo sugu, wewe kisukari sugu, lisikie neno la Bwana jioni ya leo. Lisikie neno hili la Bwana. Bwana ameamuru ya kwamba wewe